NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Katibu Mkuu Muungano na Mazingira naye akawa na neno kuhusu wiki ya sera ya mazingira.
Tunaanza wiki ya uzinduzi wa sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021, na shughuli ya kwanza ilikuwa ni leo kupanda miti hapa sehemu ya Medeli hapa jijini Dodoma. Kwa hiyo shughuli imeanza kama unavyoona, tuna wanafunzi wengi wamejitokeza, kuna watumishi mbalimbali kutoka ofisi ya jiji, kutoka ofisi ya makamu wa rais, kutoka wanaharakati mbalimbali wa mazingira na wengine wote wapenzi wa mazingira ambao wamejumuika nasi leo pamoja na hali ya hewa unavyoiona. Hapa tumepanda miti ya aina mbalimbali, kuna miti ya matunda, kuna miti mingine ya kivuli tu na mingine ni miti kwa ajili ya kingo za upepo. Kwa hiyo tunategemea eneo hili litakuwa la mfano hapa jijini Dodoma, na tutaendelea na hii shughuli sehemu mbalimbali, tutaendelea kupanda miti kwa wiki hii, na tunawasisitizia wananchi wengine maeneo mbalimbali ya nchi yetu waweze kufanya shughuli kama hii ili kutunza mazingira ya Tanzania na Tanzania iwe nchi ya mfano katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira.
Afisa misitu kutoka TFS Dodoma, Patricia Manonga, anaeleza jinsi TFS walivyojipanga katika kuhakikisha suala zima la upatikanaji wa miche ili kurahisisha zoezi la upandaji wa miti.
Jukumu la TFS kwanza ni kuhakikisha kutunza, kuhifadhi na kuendeleza rasilimali misitu hapa nchini. Lakini kwa kanda ya kati tunaendeleza jukumu hilo katika mikoa yetu hiyo mitatu. Lakini kwa Dodoma hapa tuna jukumu la kuendeleza upandaji wa miti pamoja na uhifadhi, hasa kupitia programu ya Dodoma ya Kijani. Kama tunavyojua, Dodoma ya Kijani ni programu ambayo ilizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiwa makamu wa rais. Kwa hiyo toka pale zoezi la upandaji miti limeendelea katika maeneo mbalimbali ya Dodoma. Lakini pia sisi TFS tuna vitalu viwili ambavyo vinahudumia Dodoma ya Kijani. Vitalu vyetu hivyo viko eneo la Maili Mbili hapa Dodoma, lakini kuna eneo lingine la Ikoa ambayo iko wilaya Chamwino. Na uzalishaji wa miche kupitia hii program ya Dodoma ya Kijani ni takriban miche milioni 1 kwa mwaka. Ila kwa mpango wa baadaye tunaanzisha hizi greenhouse ambazo karibia zinakwisha, lakini zikishakamilika tutakuwa tuna uwezo wa kuotesha miche milioni 2 kwa mwaka. Lakini mpaka sasa hivi tumeshapanda miche milioni 4,425,000. Lakini mpaka kukamilika kwa kipindi hichi cha upandaji wa miti tutakuwa tumepanda miche milioni 5,075,000. Kwa hiyo hiyo ni kupitia Dodoma ya Kijani. Lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi. Tuna jiji la Dodoma ambao ndo chimbuko la Dodoma ya Kijani, kwamba ilikuwa ina concentrate kwenye eneo la jiji. Lakini kwa TFS sisi tunahudumia mikoa yote, wale wote wenye uhitaji. Lakini kwa Dodoma pia tunahudumia wilaya zote za mkoa wa Dodoma. Wadau tunaofanya nao kazi ni wengi, kama mashule, tuna taasisi mbalimbali kama magereza, JKT, polisi, taasisi zingine zote za serikali tunashirikiana nao. Lakini shughuli hii pia inaratibiwa na ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo tunatoa wito watu wanapopanda miti basi tuhakikishe miti hiyo inatunzwa. Kupanda tu haitoshi, inatakiwa miti itunzwe na ikue vizuri.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.